Kwanza ni wapongeze watu wa MWAUWASA kwa kazi kubwa na njema ambayo mnaifanya. Sisi kule upande wa kwetu kwa maana ya kisiwa cha Ukerewe hapo kina zaidi ya wananchi 500,000 na wanaenjoy, tunapata maji kwenye miji yetu midogo, lakini vijijini kuna RUWASA wanatoa huduma ya maji, lakini kwa MWAUWASA Engineer Sita pale kwetu Ukerewe wanafanya vizuri. Vifaa vya fittings wakati mwingine connect kutoka main pipe kwenda kwenye nyumba za kwa mteja, wakati mwingine wananchi wanashindwa ku afford kuweza kulipia zile gharama. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya makini nampenda wananchi wake, naomba kama itawezekana tuweze kutengeneza utaratibu mzuri wa kumuunganishia mtu maji, alafu katika bili yake anayolipa ile monthly, basi zile gharama zingine ambazo za juu ziwe deducted pale, monthly basis, kusudi huduma ya maji ipatikane na vile vile bili aweze kulipa. Inawezekana akashindwa kulipa at once, lakini kwa kulipa kidogo kidogo, kama sasa hivi unasikia simu unalipa 1000 moja kwa siku, sijui nini unalipa kiasi hiki, gradually mtu anamaliza Engineer Sita analipa, na mtatusaidia sana kupunguza magonjwa ya vichocho, kuhara damu na kadhalika, ambayo ni mengi sana kwetu kutokana na situation kama hiyo. Na ile sasa tuseme ile slogan yenu, kauli mbiu yenu ya kusambaza maji kwa watu na ya Mheshimiwa Waziri Aweso anayozungumza maji salama, safi, salama na kutosheleza, itakuwa inafikika vizuri zaidi. Na la mwisho ambao ni changamoto ndogo ndogo, wakati mwingine kuna watu huwa wanapata control number but it comes very rarely, kulipa kiasi alafu kuchelewa kuunganishiwa. Hayo ni mambo ambayo sometimes yanaibuka kwa uchache sana na imezidi kupungua sana.
Na tumefanyia kazi sana
Otherwise lingine ambayo engineer amefika kwako unisaidie, nyumba za watumishi MWAUWASA kule hatuna watumishi wetu wana kwenye chanzo kule wakikaa kule karibu kwenye chanzo wakati wote, kama kuna any technical fault inatokea anakuwa karibu anafika. Kile ukimwacha tu mlinzi pale na staff yote inakaa mbali na kule, anaweza asisaidie sana zile machineries na nini. Otherwise mko vizuri, tunatakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Engineer Sita. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza, na sisi ni taasisi ya umma, kwa hiyo tumejiunga kwenye maonyesho ya Nane Nane kuonyesha shughuli zetu. Tunajua wananchi wengi watakuja hapa, watataka maelezo, kwa hiyo timu yangu iko hapa na tuko hapa kueleza huduma zetu, kueleza changamoto zetu, lakini kusikia changamoto kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa siku zote hizi mpaka Nane Nane itakapoisha, na nafikiri tutakutana na wananchi na tutawaeleza mipango yetu ili mwishoni tuwe na huduma bora katika jiji la Mwanza, lakini kwenye miji yetu ya Nansio, ya Ngudu, ya Misungwi na Magu. Asanteni sana.
Kipi ambacho anayetamani kufika kwenye banda la MWAUWASA anaweza kukipata cha tofauti na mwaka jana?
Kwa kweli tuna vitu vingi. Sasa hivi tunaenda kwenye diktari. Tunataka sasa wateja wetu badala ya kuja ofisini kutumia nauli daradara kuja kuomba maunganisho mapya, sasa tuna njia ya kimtandao. Sasa mteja wetu ataomba maunganisho mapya nyumbani, ataletewa control number nyumbani, atalipa na watu wetu watakuja kumuunganishia maji nyumbani. Lakini mambo mengine ni watapata mipango mipya ya taasisi tulivyojipanga sasa kuboresha huduma zetu, kuondoa changamoto ambazo zinatukabili, na nafikiri wateja watakuwa na furaha.